Masanja Television.
Sio mwingine, miguu juu, yaani mikono juu kwa Riyama.
Moja moja kutoka hapa nazungumzia ambapo leo niko na mshindi ambaye ameibuka mshindi katika hii tuzo ya filamu hapa Tanzania. Anafahamika kama Riyama Ali na yuko moja kwa moja na mume wake anafahamika kama Leon Mysterio. Bwana, hongera sana.
Asante sana.
Okay, sasa labda unajisikiaje sasa leo umeibuka mshindi na umewanyang'anya wale wengine wote ambao umepangwa? Najua ilikuwa mmepangwa na watu kati ya waigizaji wote wazuri, okay? Lakini wewe ndio umeibuka mshindi. Wewe unazungumziaje?
Hii na labda tu niseme leo bahati imeniangukia. Nastahili, lakini pia bahati kwa leo imeniangukia. Lakini wale wote ambao nimeshindanishwa nao, mashallah, ni wapambanaji, na ni si kwa mimi kusema kuwasifia, lakini hata nyi wenyewe kazi zao mnaziona. Ni wasanii wazuri na ni wapambanaji pia. Yaani hatuna tofauti, labda utofauti wetu mimi labda niwe nimeanza au baadhi yameanza kabla yangu au mimi niko kabla ya mwingine, lakini kazi zetu ni moja. Tunafanya kitu kimoja.
Sawa, umezungumzia kwamba ulipangwa na watu ambao wanafanya kazi vizuri zaidi na ni wasanii walio bora zaidi, lakini labda unadhani ni kipi hasa kilichokupa labda fursa au bahati ya wewe kuibuka mshindi na si wale wengine?
Riyama. Riyama.
Riyama.
Mi Riyama.
Na wale wengine?
Nimekwambia Riyama.
So labda
Unajua maana bahati imeniangukia Riyama. Ndio maana pale katajwa Riyama, bahati imeniangukia, lakini wote sisi tulikuwa wazuri na tulikuwa wote, unajua mpaka tumeshindanishwa, wote si ni washindi, lakini kwa siku ya leo natakiwa tu mmoja, lakini wote si ni washindi.
Okay, sawa, ushachukua tuzo hii hapa ukiwawakisha sawa waigizaji wenzako wa kike. Tutegemee nini sasa baada ya hii tuzo kuja kwako?
Tegemea vitu vizuri na vikubwa zaidi, tumuombe Mungu. Kama ulikuwa unaona Riyama alikuwa anaigiza tu, tegemea kuwa sasa naenda kusimamia watu wanaoigiza. Naenda kuwa producer kwa yes, kwa ajili ya nataka Riyama wengi. Lakini naenda kuwa producer sasa, nasimamia vile vipaji ambavyo nilikuwa na wasapoti nikiwa msanii, lakini nguvu yangu haikuwa kubwa. Lakini leo naenda kuwa producer na nguvu yangu inaenda kuwa kubwa. Naenda kuwa support wale wenye nia na uthubutu. Si kila anayetaka kuigiza, bali yule mwenye nia na uthubutu na mwenye ndoto kubwa kwa ajili ya kulisukuma hili gurudumu la sanaa. Hatutaki liishie hapa, tunataka liende mbali. Ibaki historia si tulikuweko, lakini ambao wapo ni wakali zaidi yetu. Hiyo historia si ndo tunaitaka.
Katika kategori mlikuwa mmepangwa, nadhani ni nani ambaye ulikuwa unamhofia kwamba huyu hapa na sisi naye kwamba ndo anaweza kaibuka mshindi, lakini ukaibuka wewe? Labda nani ambaye alikuwa anakuumiza kichwa zaidi?
Kiukweli wote wameniumiza kichwa. Wote wanafanya vizuri. Ukizingatia kuna Lamata. Lamata ni producer sasa hivi. Lamata anafanya vitu vikubwa. Yeah.
Kwanza kabisa mmependeza, wewe na Mr.
Shukran.
Naona vitu ni live kabisa.
Shukran bro. Kidogo.
Kamera.
Inaitwa live bila chenga, sio?
Kamera. Kamera, kamera, kamera.
Anapenda. Sawa. Sio mbaya.
Si napendeza sana. Labda unadhani leo umeamua kuambatana na mzee moja kwa moja katika hizi tuzo. Labda tuzungumzie sasa mchango hasa wa mume wako katika hii kazi yako ya filamu ni ipi hasa zaidi?
Da. Unajua kuna mtu mwingine unaweza ukasema unapamba ili watu waone kama mapambo, lakini Mwenyezi Mungu anatuona kwa sababu tunakesha. Mume wangu tunakesha tukisoma script pamoja mimi na yeye.
Kesha.
Yaani yeye ananigizia wale watu wengine wote. Tena sasa hivi amekuwa mwalimu, wallahi nakwambia nikikosea tu ananiambia hapana. Hivi wallahi nakwambia. Yaani mpaka mimi mwenyewe sasa nasema unajua mimi wasanii wenzangu wananijua. Mimi sio mtu wa script. Mimi yani nilipewa kipaji cha faraguzi na nikicheza faraguzi kama script. Narudia vile vile ambavyo nilisema au nilifanya. Kwa kifupi, tena Mona nakumbuka tulikuwa tunashoot scene moja Wrong Number, Marehemu Ruge akasema, nyinyi hivi hiki mnachoshoot ni script ama mnarudia kile kile? Alituambia tuko na shoot, mimi namuona. Nakumbuka hiyo scene ilikuwa hospitali. Kwa hiyo script nilikuwa si sana, lakini mume wangu nashukuru Amenisimamia hilo swala. Sasa hivi natiririka script mpaka wasanii wenzangu sema, Dari ni wewe, naambia mimi. Kwa hiyo namshukuru sana, ananiongoza vitu vingi. Ananimanage vizuri kwa sababu ni meneja wangu, ananisimamia vizuri. Nikisema kunimanage vizuri hamaanishi sifanyi kazi na kila mtu. Anaangalia hii kazi inaenda kumpa heshima gani mke wangu. Hata kama mtu atakuja ni support, hana uwezo ule ambao mimi nalipwa. Mume wangu anaangalia, anaambia mke wangu support. Hii ni CV, kazi yake nzuri lakini hana uwezeshaji, msupport. Hata wasanii wa nje ananitolea mifano. Fulani alitoa hela yake mwenyewe ili kumsupport mtu na akacheza. Yaani ananijenga hivyo. Kwa hiyo tumekutana wote ni watu, tunaongea lugha moja.
Ria anafika zaidi katika mziki wa Bongo Flava na anafahamika zaidi, kali yake kubwa ni mziki. Labda vipi katika industry ya Bongo Movie, labda umemuingiza moja kwa moja katika Bongo Movie au nini moja ni vitu ambavyo unavyofanya au kupitia wewe ndio umeamua kumuingiza moja kwa moja katika game la Bongo Movie?
Amekuuliza we chapa. Anasema aliwahi kufanya mazoezi kabla ya kukutana na mimi. Waliwahi kuigiza familia yao nzima. Na walikuwa na kikundi chao kabisa Mbagara. Lakini Leo ni mwanamuziki, mwanamuziki mwenye kipaji. Leo anatunga, Leo ana sikio la kusikia muziki. Na Leo ana sikio la kusikia huyu msanii anatoka, huyu hatoki. Anakwambia kabisa labda atatumia tu hela lakini huyu hafiki kokote kwa sababu hana hicho ambacho anataka kukionyesha, hana, ila labda ana pesa au vipi. Lakini yeye kama yeye itathibitika hivi karibuni tutaenda kutoa kazi mpya ya Leo. Tutaenda kutoa kazi mpya kwa sababu mi ya kwake, mi ni meneja wake na yeye meneja wangu. Yeah. Tunasapotiana, tunamenejiana, personal manager.
Tunamenejiana.
Unajua yeye ndo anajua uchungu wangu, mimi najua uchungu wake. Kwa hiyo personal manager, mimi kwake na yeye kwangu. Kwa hiyo Leo anaweza kuigiza pia na watu wamtegemee kuwa Leo anaenda kuigiza.
Labda Mr. hapa, wewe tuzo ndio ishafika, wife kachukua tuzo hii hapa moja kwa moja. Wewe unazungumziaje?
Mimi kwanza nafurahi kuwepo hapa. Pili, nampongeza Mona Lisa kwa hatua aliyoichukua, ni kitu kikubwa, kitu kikubwa sana. Kuna jasho kidogo? Sawa.
Jita.
Sawa. Leo umeoa? Faa mpango, faa mpango. Faa mpango. Umeona sasa? Nashukuru kwa Mona Lisa kwa nia ambayo ameonyesha toka mwanzo, na nampongeza kwa kuwa amekuwa ni mfuatiliaji wa mawazo yake. Hilo ni swala gumu sana kwa watu wengine, lakini kwake yeye ameonyesha kipaumbele kwenye hilo. Na pili, nashukuru kwa tuzo ambayo leo mke wangu ameipata. Of course sikuwa nikijua chochote na nadhani hata yeye mwenyewe hakuwa akijua chochote. Tumekuja kwa sababu pia tuna uhusiano mzuri na Mona Lisa na mama yake. Kwa hiyo tulikuja kusupport kama tunavyosupport kila siku. Lakini hii imekuwa ni surprise ambayo pia nadhani imetufariji. Yeah.
Kwa tutegemee nini sasa kama baba na kama meneja wake sasa baada ya hii tuzo, kwa upande wako unazungumziaje? Tutegemee kipi zaidi kinachofuata? Tuzo ndio ishaingia tayari.
Kwa upande wake sio?
Upande wako.
Sawa sawa. Nadhani itakuwa ni mapema lakini sio mbaya kama nikisema kwamba Riyama anayekuja sasa hivi ni Riyama mpya. Nikimaanisha kwamba watu wameshazoea kumwona Riyama akiwa anafanya kazi zake kwa kuitwa. Yaani kwamba mtu ana kazi yake, anamhitaji Riyama, anamuita, na ndio movie nyingi ambazo zinaenda hewani ziko hivyo, japo kuna zingine ameproduce yeye, lakini watu hawajawahi kujua hilo. Kwa rasmi nadhani sasa hivi ataanza kuwa yeye kama yeye ni producer ambaye anaangalia pia na wasanii wengine. Nikimaanisha kwamba ataacha kutoka kwenye kufanya kazi solo, atafanya kazi kwa kampuni, na vile vile kampuni hiyo itatoa fursa kwa wasanii wengine wenye vipaji pia ambao wapate nafasi. Na pia yeye mwenyewe alikuwa hana uwezo wa kusaidia kila mtu kwa alipokuwepo. Kwa hiyo nadhani ni kipindi kizuri na watu watarajie mengi zaidi. Kwa hiyo kuna vitu vingi siwezi nikavisema vyote, lakini kwenye upande wa kuigiza tutegemee tamthilia, tutegemee movie. Kwenye upande wa na audio, kwa sababu pia ni meneja wangu, tutegemee nyimbo nzuri, tutegemee pia na video nzuri, na vile vile tutegemee show kali, kwa sababu show au sio?
Tena sana
Tutegemee itapigwa wife na
Show kali.
sio kali.
Show kali, show.
okay, sawa. Mnaonekana zaidi mki maintain zaidi mahusiano yenu, mko vizuri zaidi, mnapendeza, mmeshikilia msimamo. Labda tuzungumzie siri hasa ni nini, labda tuje.
Siri kubwa ni kwamba mapenzi kwanza hayana formula.
Hayana.
Naweza nikasema hivyo, hayana formula. Na mapenzi sio physical. Nikisema physical namaanisha ukimwona mtu labda ana rangi nyeupe umempenda, labda ana jicho fulani, Au ana kajazia jazia nini.
Weze.
Hey, kwa mwanaume kajazia kifua, kwa mwanamke wezere, ndo ukahisi unampenda, lakini kumbe umetamani ulichokiona lakini hujakipenda, kwa sababu kwenye kupenda kuna vitu vingi.
Six pack.
Na upendo wa kweli huwaga unatoka kwa Mwenyezi Mungu. Na upendo wa kweli hauna kujaji. Upendo wa kweli upo kwenye kurekebishana zaidi kuliko kujaji, kwa sababu mnapokutana mkiwa mko watu wazima, kila mtu ana tabia zake, kila mtu ana malezi yake. Kwa hiyo tunaangalia mazuri zaidi ya mapungufu. Mapungufu tunarekebisha, hatuyachekei. Tunarekebisha na mazuri tunayaenzi. Hiyo ndo siri kubwa.
Okay, labda watu wengi labda wanapozungumzia kwamba changamoto ya umri, labda wewe kuwa mkubwa kuliko Rio Mysterio, kwamba inaweza kuwa changamoto, labda wanahisi kwamba da wewe ndo yada huyu ni mdogo kwako, of course wewe ndo unamlea Stereo kama kibenteni kama inavyofahamika hiyo. Wewe unaizungumziaje unapokuwa unasikia tetesi kama hizo hapo kutoka kwa da?
Ukubwa sio umri, ukubwa akili. Unaweza kuwa mtu mkubwa na usiwe na labda waelewe hivyo na wanajua, na mpaka hapa tulipofikia lile swala la kibenteni limekufa. Na hata huyo mtu ukimwona anazuka mpya hajui tupo wapi, hajui hata kama tumeoana. Kuna siku watu na tag nasema kibenteni mjusi wangu jua gogo, wanakuja wenyewe wanatiririka, no bwana sio kibenteni dari huyo mume, naambia heji na simlimpa wenyewe jamani, mnabadilisha. Kwa kifupi sisi bwana imani yetu inaturuhusu. Kwa sababu kiongozi wetu wa imani yeye pia alioa mke akiwa mkubwa na waliishi, walipendana sana. Hakuna fitna ambayo iliweza kupenya kwa ajili yake, na mwisho wa siku walizikana. Kwa hiyo mimi naamini kabisa tukiacha kunukuu, umenielewa eh? Tukiacha kunukuu au kukariri, hebu tuishi alafu tutaona. Unajua kwa sababu watu wamekariri, na ndio maana kuna watu wanania kweli, wanaoana, wanaishi, wanakuja wanaachana kwa sababu bado ile kitu inawatafuna ya mkubwa na mdogo hawezi kuwa, mkubwa na mdogo haiwezi kuwa, lakini sio kweli. Hisia, mapenzi ni hisia. Na hisia kama mume wangu alivyoongea, haiangalii jicho, shepi ya mtu wala kipato cha mtu. Hisia ziko ndani ya moyo wa mtu. Kwa hiyo zile zikikutana sasa ni wanasemaje? Chuma kwa chuma.
Cheche.
Okay, swali la mwisho sasa. Riyama amefunga kwamba mwaka huu unatimiza miaka 40. Kwa upande wako brother?
Miaka yangu mimi
Aha. Utafika muda na yata interview yake utamtafuta.
Ah, si ndio aseme sasa. Anafunguka saizi.
Ndio. Itakuwa huna tena kitu.
kwani mwaka gani?
2019 mzee.
2019.
Itakuwa huna kitu kipya baby.
Maisha yameenda faster sana.
Mwambie akutafutie sasa surprise.
Mimi sio mtoto.
Yeah.
Ninachoweza kusema ni kwamba mimi sio mdogo kama mnavyoonekana.
Yes.
Na miaka mingi tu duniani, na miongo takriban mitatu na kuendelea. Mitatu, kwa hiyo hapo unaweza
Sema hata kama kuzidi anaweza kama zidi ile mitano tu sita midogo tu. Hata kama zidi.
Hata iwe 10 inshallah sikuzai. Hata iwe 10 inshallah mwambie baby sikuzai.
yani nimweke tu sawa, asiwe na swali ambalo hajalielekeza. Haijafika miaka 10 kwenye kupishana. Ndio. Na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alimuoa mwanamke ambaye alimzidi yeye karibia miaka 25 sijui kama sikosei. Kwa hiyo mimi niko katika sunna, nipo kwenye faradhi na nipo kwenye furaha, nashukuru Mungu, alhamdulillah.
Unaenjoy maisha.
Sana.
Okay, neno la mwisho sasa kwa wadau hapo kupitia Masanja TV mnaambiaje labda?
Sana.
Labda tuje kuhusu tuzo hii hapa ishaingia.
Kuhusu nini?
Okay, tuje kwenye tuzo sasa. Neno la mwisho kwa wadau au watazamaji wa Masanja TV unaambiaje?
Mimi napenda kuwashukuru tu mashabiki zangu wote wanaonisupport. Mimi niko pamoja nao toka nilipoanza. Na nawaambia kabisa siwezi kuangusha kinidhamu, kikazi. Wanasema ng'ombe hazeeki maini. Mimi nitashinda kucheza character kwa ajili ya umri tu, lakini sio kitu kingine. Na kinachonishinda ni kuigiza kufa kweli tu, lakini sijawahi kushindwa. Nashukuru Mungu. Kwa sababu nini sishindwi? Nilifanya nyinyi mkanisapoti, kwa hiyo nina deni kubwa kwenu. Ndio maana sitaki kushindwa na kitu. Nina deni kubwa kwenu. Na waahidi nitawafurahisha, nitawachambisha wale wasojielewa, si ndio mnavyopenda? Kisanabe nyuso za kobe wale wasoelewa. Na huu na nitawaliza wale wasojijua. Asanteni.
Masanja Television.